Zote ukweli ni kama kisu cha daktari chenye lengo la kupasua na kuleta tiba. Uongo ni sawasawa na dawa ya kuondoa maumivu inayokuondolea maumivu kwa muda, baadaye unakufa polepole. Truth is God.
Maisha ya Ndugai ya siasa yamefika mwisho. Unajua laana inayomtafuna Ndugai? Hii hapa.
Kuhusu askofu, sisi hapa hatujamshtaki kama askofu toka mwanzo. Hapa tumeshughulika, angalia taarifa ya kamati, ni Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima. Habari ya askofu wake huko huko, na kila mtu ana dini yake hapa, na Watanzania hivyo hivyo, na ni watu wenye nafasi mbalimbali katika dini zetu, katika madhehebu yetu ya dini tulionayo. Unaweza ukawa wewe ni askofu alafu unaangalia watu wengine unawaona kama hawaelewi dini au hawahusiani na dini. Si hivyo hata kidogo. Hayo ni macho ya makengeza. Watu ni waumini sana kwa wakati wao. Mimi mzee wa kanisa kabisa wa miaka mingi. Mimi ni lay canon wa kanisa Anglikana Tanzania. Ni nafasi ya mshauri wa askofu. Nimeshakwenda mpaka kule Canterbury, makao makuu ya kanisa langu. Nimeenda kule Nigeria kwa kina TB Joshua, nimesali huko. Uyahudi nimekwenda mara 4. Nimefika Kapernaumu kule kwenye kijiji cha Yesu. Galilaya yote ile nimetembea, naijua Kana, naijua. Nimefika Nazareti, najua unaposema Yesu alitembea na mke wake kutoka Nazareti kwenda mpaka Yerusalemu kuhesabiwa, na wakakosa mahali pa kulala, kutoka Yerusalemu kwenda mpaka Bethlehemu ambako ndio alizaliwa Yesu. Distance zote zile unazijua, una umbali wake na jinsi ilivyokuwa. 4 times I've been there. Mara ya mwisho nimeenda nimefuatana na Mwalimu Mwakasege. Kote maeneo matakatifu yale tunatamba sisi. Sasa kwa hiyo ukiwa askofu tudangaje sisi? Dini tunaijua. Tunaifahamu. Mnavyokwenda sio kutumia platform ya dini kila Jumapili kuhamasisha watu msikilize, kesho mtasikia mabomu mabomu kesho. Sasa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani huko hapa. Jamani, serikali mko hapa. Hii haiwezi kwenda hivi. Haiwezi kwenda hivi. Mawaziri wenyewe mnashambuliwa. Nani anashambuliwa? Vyombo vya dola vinasema sisi tunasubiri tuone jinai. Unasubiri uone uambiwe na nani? Wewe mwenyewe huoni. Sasa sisi bunge leo tumenawa upilato. Nani yule? Tumenawa kabisa. Kwamba sisi na hawa wabunge wenzetu wanaofanya mambo ya ovyo, sisi hatumo. Ndio kazi tunayoifanya leo hapa. Sasa wenzetu tunawatarajia kama wabunge walivyotoa wito, chama, wenzetu serikalini, kuna kazi ya kufanya. Baadhi yao kichwa ngumu ataendelea. Sasa akiendelea kwanza si bunge tutaacha, akiendelea tutaita tena, lakini kwa nini tuhangaike wakati wahusika wapo? Wala hatutamuita Gwajima sasa. Akiendelea sisi bunge tutamuita Gwajima. Mtashangaa tu waziri wa mambo ya ndani maadili. Mwanasheria mkuu wa serikali maadili. Sijui nani anayehusika maadili. Ndio mtakapoona sasa ile collision halisi. Hapa leo tunanawa, tunaambia tumechoka. Hatuwezi kwenda na watu namna hii. Nchi gani inakuwa hivyo? Tusimwachie mama peke yake. Watu wa namna hii haiwezekani. Sisi bunge ndio watu wa kwanza tutakaohakikisha mama anaheshimika nchi hii. Sasa naomba niwahoji wanaoafiki Kwamba adhabu zilizopendekezwa na mtoa hoja na kamati ya maadili, haki na madaraka ya Bunge kwamba sasa zipite. Waseme ndio? Ndio. Wasio afiki waseme sio. Bunge lote limeafiki kabisa adhabu zile.
Ushauri wake wa mwisho ni amesema kwamba ni kuwavuruga wote walio kinyume na taifa hili. I'm telling you, nawaambia wale wote walio kinyume na taifa hili watapotea mmoja baada ya mmoja. Believe me, angalia yeyote yule aliye kinyume na huyu bwana au top leaders, hesabu mmoja baada ya mmoja, wanapotea automatically kwa sababu ya power ya huyu mtu, sio wa kawaida. Ladies and gentlemen, fanya research yako. Gwajima sio mtu wa kawaida, next level. Hakuna vita ambayo hajaishinda. Fanya research yako, vita vyote ambavyo Gwajima amepambana. Gwajima alimdhihaki mpaka Mama Samia Suluhu Hassan kwenye chanjo, lakini Samia kwa wingi na ukubwa wa hekima yake hakumgusa huyu bwana, kwa sababu Samia anaelewa power ya huyu mtu, sio wa kumgusa, sio mtu wa ovyo ovyo. Marehemu Magufuli naye hakumgusa huyu bwana kwa sababu anajua huyu mtu sio wa mchezo mchezo. Diamond Platnumz naye aliwahi kuwa na vita na huyu bwana, sijui nani aliyemwambia, hakuenda naye mbali, alimuomba msamaha. Gwajima is not easy person, sio mtu wa kawaida, is the most dangerous. Do not ever dare to battle. Usifanye vita na huyu mtu, unapotea katika mambo yako yote. Usijaribu. Hakuna vita huyu bwana amewahi kuingia na akashindwa. Bashite alijaribu kumtengenezea skendo ya umalaya just to kill his church, lakini hakufaulu.